Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kulli zawjin bahij, ilikuwa kavu, imekufa, haioteshi kitu, lakini tukiimwagia maji inakuwa na uwezekano wa kuotesha vitu. Baada ya kuimwagia maji, mnaotesha juu yake aina mbalimbali ya matunda na mazao ya chakula. Ndugu zangu katika imani, tunapaswa kuangalia vitu kwa mtazamo wa hoja, sio kinadharia kwa mujibu wa akili zetu. Allah aliyeumba anasema kaumba kiumbe kutokana na sababu ambayo hata kiumbe mwenyewe haijui. Katika Suratu Najmi Allah anasema huwa a'lamu bikum, Mola wenu nyinyi anakujueni zaidi kuliko mnavyojijua wenyewe, na Mola wenu ndo mwenye elimu kuliko elimu aliyowapa nyinyi. Kasema pia Allah, wama utitum minal ilmi illa qalila, nyinyi viumbe hamkupewa elimu isipokuwa kiduchu sana. Elimu yote anayo mwenyewe Muumba. Huwa a'lamu bikum, Mola wenu anakujueni nyinyi vizuri zaidi. Idh anshaakum minal ardi, kuanzia pale hatua ya awali alipoumba mbegu zenu kutokana na udongo. Sote sisi tumezaliwa, tumekuja duniani kwa kupitia baba na mama, na baba na mama na wao wamezaliwa, walikuwa watoto kama sisi tulivyozaliwa tukiwa watoto. Kwa hiyo mtu akiumbwa katika wakati wake wa mwanzo wa utoto huwa hana uzazi, ingawaje matayarisho ya kutengenezewa mfumo wa uzazi yapo, kama ni mwanamme au mwanamke keshawekewa, lakini akishafikia umri unaostahiki kuwa yeye sasa hivi awe amebaligh, ndo ule mfumo unapofanyishwa kazi ukawa active, unafanya kazi. Sasa mbegu za uzazi zinatokana na chakula tunachokula, na chakula tunachokula kinatokana na udongo. Hapa umepata muhogo, umepata mchicha, umekula hichi kisambu, umetia nazi, umepata nyama siku nyingine, samaki. Vyote hivyo vinatokana na udongo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kitaalamu inayofanyika katika mchanganuo wa kukimeng'enya chakula mpaka kwenye chakula mkatolewa vitu mbalimbali. Mna vitu ambavyo vinaimarisha nyama zako kutokana na chakula. Kwenye chakula kuna vitu vinaimarisha mishipa tu. Kwenye chakula kuna vitu vinaimarisha maji maji tu yanayohitajika sehemu mbalimbali. Na pia kutokana na chakula ndo mna vitu vinavyotumika kutengeneza mbegu, iwe za kiume au za kike. Anakula mama au anakula baba, katika vyakula anavyokula, sehemu nyingine kwenye chakula kile ndo inatengenezewa hizo mbegu. Kwa hiyo kabla haijatengenezwa mbegu, ile asili ya kile kitakachotumika kutengenezewa mbegu Allah anaijua. Ndo aliposema huwa a'lamu bikum, yeye Mola wenu anakujueni nyinyi vizuri. Idh anshaakum minal ardi, kwenye ile hatua ya awali inataka kuumbwa mbegu kutoka kwenye ardhi. Hatua ile Allah anajua hapa patatengenezeka mbegu lakini itakuwa mbaya, hapa patatengenezeka mbegu lakini itakuwa nzuri. Hatua ile ya awali Allah anaijua. Na hatua ya pili, wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, Mola wenu anakujueni vizuri pale mlipokuwa ni mimba, mko kwenye matumbo ya mama zenu. Sasa ile mbegu ishatayarishwa, lakini siku zinapokutana mbegu mbili, mbegu ya kiume na mbegu ya kike zikachanganyika, ndo amshajun nutfatun amshaj. Tone hili Allah ana elimu nalo, analijua mchanganyiko huu utatoa kiumbe mzuri na mchanganyiko huu utatoa kiumbe mbaya. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe. Vyovyote mtakavyojiona mko, msijitakase wenyewe, msijipasishe wenyewe. Huwa a'lamu bimanittaqa, Mola wenu ndo anayemjua kati yenu nani aliyepatia, kafata utaratibu, kamcha Mungu. Tunahimizwa sana kumcha Mungu kwa sababu ndiyo mtaji wetu wa mafanikio. Lakini mtu hajitakasi mwenyewe akasema mimi mcha Mungu, mimi niko sawa, mimi naenda peponi.
Allah hilo halitaki, kwa sababu wewe hujielewi. Kuna utaratibu wa maisha tumepangiwa kwa ujumla katika Qur'ani, kama Allah alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vinavyopatikanwa vyakula vyenu katika ardhi, jitahidini mvipate kwa njia za halali, na mule vilivyokuwa vizuri. Halalan, viwe vya halali, tayyiban, na viwe vizuri. Unaweza ukala chakula cha halali lakini kwako kikawa sio kizuri. Kitu ambacho kwako si kizuri usitumie, ni kosa, inakuwa unajidhuru mwenyewe. Au kama hukudhurika wewe, kwenye masala ya kizazi unaweza ukaleta taathira. Jitahidi kwenye kula yako, kula vya halali na vilivyo vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin, wala msifate nyayo za shaitani, kwa sababu shaitani kwenu ni adui wa wazi. Sasa ikiwa mtu kwenye chakula anakula ovyo, haangalii, kaiba hichi, kanyang'anya hichi, kadhulumu hichi, si halali yake. Au anajua chakula fulani kinaniletea matatizo ya kiafya, kinanidhuru, lakini sikiachi, nitakula hivyo hivyo, anakula tu. Utaratibu huu na masala ya kimaumbile, kuna mambo ya mirathi, mambo ya urithi, wanaita kitaalamu heredity. Sio urithi wa mali, baba kafa unarithi, hapana. Kwenye vile vitu vinavyochanganywa changanywa, basi huwa kuna maumbile yanayoruhusu urithi. Hichi kikichanganyika na hichi, hichi kitachukua tabia ya hichi. Sasa kama unakula vya haramu au unakula vitu sio vizuri, katika jumla ya sehemu ya vinavyotengenezwa na chakula kile patatokea aina fulani ya uharibifu. Maharibiko hata kama madogo madogo yatatokezea. Lakini maharibiko mabaya zaidi ni haya sehemu ya uzazi, mbegu za uzazi. Anajua Allah, huyu kiumbe wangu mbegu zake mbovu, zina afya lakini ni mbaya, zina vimelea vya tabia mbaya, hazikujengeka vizuri. Kwa hiyo wewe kosa lako pengine ni kwenye kula tu, umekula vitu sio sahihi, halafu Allah akakukirimu watoto, ukalalamika watoto wangu hawasikii, ukasema wa siku hizi, kumbe wako wewe, siku hizi haina watoto. Kwa hiyo pale ambapo ulianza kwenye matumizi ya chakula, ulitengeneza vitu sivyo mwilini, lakini ndo vimo vishaingia. Na Allah kwenye kadari yake, kadari inafanya kazi yake. Tunaambiwa tuamini kadari ya kheri na ya shari, kwamba zote zinatokana na Allah. Alipokuambia usiibe, hilo ni agizo, lakini ukasema kwani ina tatizo gani mimi nikiiba? Ushakwenda kinyume na agizo, ukaiba. Kakwambia kula kilichokuwa kizuri na cha halali, ukasema haiwezekani mimi kuishi bila ya kudhulumu. Ukawa kazi yako kudhulumu, ukala chakula sio cha halali na vingine vikawa sio vizuri. Unatengeneza matatizo. Sasa matatizo unayoyatengeneza yanakuwa yameingia kwenye kadari ya Allah, kwa sababu ukaambiwa usizini, ukazini. Tendo ndo lile lile analofanya mtu aliyeoa kwa ndoa ya halali, wewe umelifanya nje ya utaratibu, si halali. Akili yako inakutuma useme, kwani kuna tofauti gani kati ya mie na aliyeoa? Mie nimekubaliana naye mwanamke kwa hiari yake, na aliyeoa wanafanya kwa hiari zao. Akili yako ukaipasisha kiasi kwamba ukamuona Allah muongo au mjinga aliyekuambia usifanye jambo fulani na wewe ukalifanya. Matokeo yake ndio yanakuja kama alivyosema Allah kwenye sura ya 30, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, uharibifu kwenye maisha yenu huwa unajitokeza. Dhahara alfasadu, uharibifu hudhihiri, hujitokeza. Fil barri wal bahri, kuanzia kwenye nchi kavu mpaka baharini. Bima kasabat aidi nas, uharibifu munaouona chanzo chake ni uchumi wa mikono ya watu.
Watu wamekosea mahala, makosa yao athari yake ndo huwa inajitokeza, iwe nchi kavu au baharini. Lakini Allah ana uwezo wa kujua tangu mapema kwamba hapa pameharibika, na uwezo wa kutengeneza anao, lakini kwa sababu kaweka kadari, yanaenda yanakuwa yale mliyoyafanya. Kitendo cha kosa analolifanya binadamu, athari yake iwe ndogo iwe kubwa, itajitokeza tu. Ijapokuwa Allah anao uwezo wa kufuta hizi athari, haya makosa au maharibiko yasije, anasema huyaachia. Binadamu mikono yao imechuma makosa, athari ya makosa yao inajitokeza nchi kavu na baharini. Kwa nini ijitokeze na Allah anaona na anajua kila kitu? Anasema anaachia hayo yawe, liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe binadamu baadhi ya makosa waliofanya. Wenyewe watajua hili tatizo hili chanzo chake ni kosa fulani tulilofanya. Kwa hiyo sasa chanzo cha kosa athari yake inatudhuru, imeturudia wenyewe. Liudhiqahum, ili Allah awaonjeshe wanadamu baadha alladhi amilu, baadhi ya makosa yao walioyafanya, athari yake itawasibu. Sababu ya kwanza ni hiyo, muonje. Na sababu ya pili anasema la'allahum yarji'un, wakiona makosa yao yamewapa matatizo, inategemewa kwao watarudi wajirekebishe, wafate mwongozo. Kwa hiyo maafa yanayotusibu chanzo na sababu tunakuwa ni sisi wenyewe. Athari yake ikijitokeza ikaja ikatufika, tunatakiwa tusome makosa na tujirekebishe, tutubie kwa Allah, tujirekebishe. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza al mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika ya Allah hawabadilishi watu jambo walilonalo mpaka watu watakapoanza wao kubadilika au kuyabadilisha yaliyomo kwenye nafsi zao. Watu kama watakuwa wako kwenye kheri na neema, maisha nafuu, Allah huwaacha hivyo, hawaondolei neema zake, hawatii kwenye shida. Lakini dasturi ya binadamu, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu huwa na batara, huchupa mipaka anapojiona ana uwezo. Akijiona mkwasi, lazima ukimpa binadamu lazima awe na tadi, anachupa mipaka kwa sababu ya ukwasi. Sasa ikiwa watu wameishi maisha ya neema, wako kwenye amani, maisha mepesi, Allah huwahifadhia hiyo hali yao, madamu wenyewe watakuwa wako kwenye maisha ya sawa, wamepatia. Lakini wakibadilika kwenye nafsi zao, neema hizi zikawapa batara, wakaanza kufanya makosa, makosa yao yanakuwa yanaongezeka mpaka kiasi kwamba yanabadilisha ile hali. Allah huwabadilishia ile neema.
Kadiri wanavyokosea ndiyo maharibiko yanavyozidi. Na kama watu watakuwa wanaishi maisha ya shida, tabu, amani hamna, Allah huwaacha hivyo hivyo, kwa sababu ndilo walilojitakia. Hata yughayiru ma bi anfusihim, mpaka wayabadilishe yaliyo kwenye nafsi zao. Watayabadilishaje wakiwa kwenye shida? Wajirekebishe, watubie, waseme tumekosea Mola wetu, tunakuomba msamaha, tumetubu. Akiridhika Allah waja wake wamejirekebisha, huwarekebishia hali. Kwa hiyo mkiwa kwenye neema, Allah ataihifadhi neema yenu, kwa sababu mtakuwa mmeishi maisha ya sawasawa, hatobadilisha chochote, mtaenda vizuri. Lakini neema hizi zikawapa batara, mkafanya uharibifu, uharibifu utakuja, athari yake mtaiona, kwa sababu nafsi zenu zimeharibika, zimebadilika. Allah hukubadilishieni. Na kama mtakuwa mko kwenye dhiki, hayo maharibiko mtaendelea kuwa nayo mpaka muda utakaohitajika. Salama yake, nafuu yenu ni kwamba mkae murealize tumekosea, mujirekebishe. Mkirekebisha yaliyomo kwenye nafsi zenu, sisi ni waumini, ni waja wa Allah, kwake tutarudi, tumemkosea. Akiridhika kuwa mmejirekebisha, mumemtambua, anaweza akaibadilisha hali, akaondoa maafa, mkarudi kwenye neema. Si tumewekewa utaratibu na tunapaswa kuishi kwa kufata utaratibu huo. Tukiutelekeza ule utaratibu, dini tukaipa likizo, tukatumia akili zetu za kuzaliwa na mazoea tulionayo, mambo yote huwa yanaharibika. Na maharibiko ambayo tumeyasababisha sisi, madhara yake yatatusibu. Sasa tukikaa tukanungunika kwa muda mrefu, tutakuwa tunanungunika na madhara yataendelea kuwepo. Dawa ya madhara haya ni watu kujirekebisha, wabadilishe kilichoko katika nafsi zao. Kwa hiyo watu wanapotubu na kuomba msamaha, Allah akiridhika na toba yao kuwa wametubia kweli, anawabadilishia hali kwa muda mfupi sana. Hata Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nimewaambia watu wangu mmekosea kwa muda mrefu, kinachohitajika kwenu muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Tija ya kuomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara, Mola wenu atakuteremshieni mvua kutoka juu, na kuambiwa mtanyeshewa mvua ni ishara ya neema, maisha yatabadilika, muishi katika neema. Wayumdidukum bi amwalin wa banina, Allah atakuongezeeni mali na atakuongezeeni kizazi, population yenu inakuwa. Ustawi wa taifa ni kuwa na watu wengi ambao wenye akili, wanaojituma, wanafanya kazi. Sio watu wengi lakini wote hamnazo, wanaziharibu akili zao kwa pombe na bangi. Kwa hiyo jirekebisheni, Allah akurekebishieni hali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi al-Qudsi, yaqulu Rabbu azza wa jalla, Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu amesema, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik wa shatamani walam yakun lahu dhalik, binadamu wananikadhibisha na haikuwapasia kabisa kunifanyia hivyo, na binadamu wananishutumu na haikuwapasia kabisa binadamu kunishutumu. Kadhabani ibnu adama, mwanadamu ananikadhibisha, walam yakun lahu dhalik, na haimpasi binadamu kunikadhibisha mimi muumba wake. Washatamani, na binadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na haimpasi binadamu kunishutumu. Kumkadhibisha mtu ni kumwambia muongo, sawa sawa kama utasema kwa maneno au ukasema kwa vitendo, maana vitendo navyo pia ni lugha. Unasema kwa maneno na vitendo kuwa Allah hawezi kumfufua aliyekufa, hapo unamkadhibisha. Yeye kasema atakufufua, wewe unabisha unasema hawezi. Washatamani na shutma, kumshutumu mtu ni kumpa sifa ambayo hafanani nayo. Kama mtu ambaye ni mstaarabu, wewe ukamwambia mwizi wakati si mwizi, unamshutumu, shutuma yako ni wizi, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo na watu pia wanamshutumu Allah, wanamsifia sifa ambayo hanayo wala hafanani nayo.
Hadithi yenyewe ikatafsiri kwa kusema fa amma takdhibuhu iyaya, ama binadamu kunikadhibisha kwake anakonikadhibisha, faqauluhu, ni kauli yake pale anaposema lan yuidani kama badaani, Allah anadai eti atanifufua baada ya kufa kwangu, lakini mimi ninakataa. Lan yuidani kama badaani, hilo jambo hawezi katu kunirejesha kama nilivyokuwa mwanzo. Kaweza kukuumba kutokana na sababu isiyojulikana mpaka ukawa mtu, ukaishi juu ya ardhi yake, ukafanya unayoyafanya, halafu unazimika, unarejeshwa mle mle ardhini, kisha unasema hawezi kukutoa tena. Huko ni kumkadhibisha Allah, unamwambia muongo, anayodai si kweli, hayawezi. Wa amma Allah akajenga hoja hapo akasema, kauluhu ni kauli yake anayosema lan yuidani kama badaani, Allah hawezi kunirejesha mimi kwenye maisha nikawa hai kama alivyonianza mara ya kwanza kuniumba. Allah anasema walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza ambacho hakikuwepo ndo iwe kazi nyepesi kwangu ambayo ndo nimeiweza, kuliko kitu nimeshakipata nimekiweka nikakihifadhi mahala, unaambie kukirejesha tena kutoa pale nilipokihifadhi haiwezekani. Kama ni ugumu, ugumu ilikuwa pale ulipoumbwa mara ya kwanza kutokana na maji, tena kitone kidogo tu, hakina mfupa, hakina nywele, hakina chochote, kitone cha maji ukaumbwa wewe. Hili limewezekana, ushapatikana mzima na mwili wako na mambo yako, umehifadhiwa mahala muafaka ambapo panajulikana, useme kutolewa pale tena haiwezekani. Aya, Allah amejenga hoja kusema falaisa awwalul khalqi, haimkiniki kukiumba kitu kwa mara ya kwanza, biahwana alayya, ndo iwe wepesi kwangu, nimeweza, min iadatihi, kuliko kitu nimekizima nikakiweka mahala alafu nikakirudisha tena. Kwa hiyo kumfufua aliyekufa ni kazi rahisi zaidi kuliko kule kumuumba wakati alikuwa hayupo. Ni hoja ya Allah hiyo. Wa amma shatmuhu iyaya, na ama shutuma ya binadamu anayonishutumu mimi muumba wake, faqauluhu, ni kauli yake anaposema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Wanaosema Allah ana mtoto wanamshutumu Allah kwa sababu hiyo ni shutuma, sifa hiyo Allah hafanani nayo. Wa ana al-ahadu samadu, wananisifia kuwa nina mtoto hali ya kuwa inajulikana ulimwengu mzima mimi ni mmoja niliyepweke, na viumbe vyote vilivyomo mimi ndo vinanitegemea kwa sababu ndiye niliyevileta. Nategemewa na viumbe vya mbinguni na vya ardhini. Lam alid, mimi sikuzaa, walam ulad, wala sikuzaliwa. Kwa hiyo hana kizazi wala hana wazee. Walam yakun li kufuwan ahad. Tena la tatu, katika vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, hakuna chochote kinachofanana na Allah. Ukasema Allah kakaa kama kitu fulani, Allah kakaa kama kitu fulani. Hakuna katika alivyoviumba kilicho mfano wake yeye. Yeye hana mfano wa chochote katika vilivyopo. Kwa hiyo binadamu tunapaswa kuwa na akili timamu, tusiyaingilie mambo ambayo yatatugharimu baadaye. Tunatakiwa, tumewekewa utaratibu wa maisha, tuishi kwa kufuata huo utaratibu, ndo salama yetu. Tukiyakoroga, gharama ya ukorogaji huo inarudi kwetu. Halafu katika maamuzi yetu ya maneno na vitendo, nia na itikadi, hatutakiwi kuwa na misimamo mibaya, misimamo isiyokuwa na hoja ya kumsingizia Allah uongo, na mambo hayo pia yatatugharimu hapa na tunakokwenda. Tunatakiwa tuishi maisha yale tuliyopangiwa, tufate utaratibu, tuwe wastaarabu, ndipo tutakapoishi hapa kwa amani na raha, na baada ya kuondoka hapa tunakokwenda tukakute matokeo mazuri. Tukiharibu hapa, tunaanza kuharibikiwa hapa tulipo, na halafu tunakokwenda kutakuwa kubaya zaidi. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi Wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus. Inna rabbakum lara'ufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa 'ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in.
Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.